Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Costa TV? Hapana shaka upo vyema kabisa, ujambo, umzima wa afya. Na mara hii basi tunakuletea taarifa hii ya moto ya moto kabisa ambayo inamhusu mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, Kibu Denis Kibu Denis ambaye kwa sasa ameonekana akiwa katika ubora mkubwa sana hususan katika mechi za kimataifa, na taarifa ambazo zimetufikia za chini kwa chini kama tetesi hapa Costa TV ni kwamba MC Alger hawa ambao kwa sasa wanaonekana wamedhamiria kweli kweli kutaka huduma ya Kibu Denis Kibu Denis ambaye wao wanamuona kama mchezaji ambaye ataongeza nguvu katika kikosi chao, na hii inakuja mara baada ya kuona ubora wake katika mechi za kimataifa. Kibu Denis ambaye anatajwa katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na nguvu yake kubwa ambayo amekuwa akiitumia, lakini imekuwa ni vigumu yeye kuweza kufunga bao kwa dakika nyingi kwelikweli za mchezo ama kimsimu mpaka sasa, Kibu Denis akiwa katika wakati mgumu wa ufungaji, lakini bado Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa akiwa na imani kubwa kwake, hususan hata kama akiwa fungi, lakini inaelezwa kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana wa kuchezesha timu, yani kucheza kitimu. Kuna wakati Kibu Denis Kibu Denis amekuwa na uwezo wa kurejea mpaka nyuma na kukaba, lakini pia wakati mwingine akiwa katikati na wakati mwingine akiwa mbele zaidi. Kibu Denis Kibu Denis. Sasa basi twende moja kwa moja katika mada ambayo nimekuletea hapa, ama taarifa ambayo nimekuletea hapa, bila ya kupepesa macho ama kupoteza muda, kwamba hivi tunavyozungumza MC Alger ikiwa hii sasa ni zaidi ya mara nne, manake mara ya kwanza waliweka ofa, mara ya pili wakaweka ofa, mara ya tatu wakaweka ofa ya bilioni 1 milioni 500 huko ambazo wangehitaji kuweza kupata huduma ya Kibu Denis Kibu Denis. Lakini kwa sasa taarifa ambazo zimetufikia tetesi hapa Costa TV zinaeleza kwamba MC Alger wameweka mzigo wa zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania ili kuweza kupata huduma yake Kibu Denis. Wanasema kupitia kocha wao kwamba mchezaji huyu ana kila kitu ambacho kwao wanaona kitawaofa zaidi kama atapatikana, na hivyo ni dhamira yao MC Alger kuweza kumpata Kibu Denis kwa mzigo huo zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Anakuwa mchezaji mwenye thamani zaidi kama pia fedha hiyo itatolewa na atauzwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba inaelezwa nao si wanyonge, wamedhamiria kwelikweli kuendelea kumbakisha kwa sababu wanajua ubora wake hususan katika mechi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Kibu Denis Kibu Denis amekuwa na quality kubwa sana ambayo si mashabiki tu wala si wanachama wala si kocha ambaye amekuwa peke yake akimkubali, bali ulimwengu wa soka Tanzania umekuwa ukimkubali. Na hivi karibuni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Azam FC, Kibu Denis ambaye hivi karibuni alikuwa na majeruhi hapa na pale mara baada ya kuumia katika mchezo mmoja, na amekuwa ni mchezaji chuma kwelikweli, au mei kizembe kizembe ama kizembezembe, amekuwa bora, lakini juzi kati hapa alipata majeraha na sasa inaelezwa amerejea. Lakini vikao vya chini kwa chini, tetesi zinazungumza kwamba Simba wanapambana kwelikweli kuweza kumbakisha mchezaji huyu, lakini kwa mzigo ambao umewekwa na MC Alger zaidi ya bilioni 2, swali linakuja, je, Simba itaweza kumzuia Kibu Denis? Itaweza kumbakisha Kibu Denis? Na ikumbukwe wakati kabla msimu kuanza, Kibu Denis Kibu Denis alishaenda barani Ulaya kufanya majaribio huko, lakini Simba inaelezwa kwamba kuna kaugumu kidogo alikaweka kutokana na kuhitaji huduma yake, na hatimaye akaweza kurejea na kuomba radhi wana Simba na Simba kwa ujumla wake kuendelea kumtumia Kibu Denis. Sasa kwa mzigo ambao umewekwa, Simba wataweza kumbakisha? Kwa sababu taarifa zinazungumza mzigo ni mkubwa, na MC Alger anaonekana kama Simba hawatakubali kumuuza kwa dau hilo la dola kwa dau la hizo bilioni 2 za Kitanzania, maana yake ni kwamba wataongeza tena mzigo. Sasa kumbakisha mchezaji kama Kibu Denis kwenye karia ya soka, maana yake yeye pia anahitaji kupata mafanikio zaidi, lakini pia si mafanikio tu, hata kile ambacho kinaelezwa kwamba kukuza kiwango chake. Je, ni wakati sahihi wa Kibu Denis kuweza kutoka katika Simba na kuelekea MC Alger? Na imeelezwa pia si MC Alger peke yake, Kuna klabu moja kubwa kabisa ipo kule Afrika Kusini, nayo inahitaji huduma yake. Hawa si wengine ni Mamelodi Sundowns ambao nao wanaelezwa kwamba pia wanahitaji huduma yake, lakini wao mzigo wao kidogo upo chini tofauti na hawa MC Alger ambao wamefika thamani ya bilioni 2 za Kitanzania. Yes, hii ni Costa TV. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu kemkem, na kesho usikose pia kuungana nasi, tutakuletea matangazo ya uchambuzi wa kina kati ya mchezo wa Yanga na Mashujaa. Utaweza kupata uchambuzi wake toshelevu kabisa hapa, lakini vile vile pia utapata uchambuzi kuhusiana na dabi ile Mzizima dabi kati ya Simba na Azam FC, ambapo Simba wenyewe mchezo huo sasa inaelezwa wameupeleka pale uwanja wa Benjamin Mkapa, katika uwanja mkubwa kabisa, uwanja wa mapafu ya mbwa ambao ukiwa mwepesi mwepesi huwezi kumaliza dakika 90, lazima utakuwa hoi taabani. Kutokana tu na taarifa kueleza kwamba Mzizima Derby ni mechi moja kubwa sana ambayo inakusanya mamilioni ya watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wakifuatilia, lakini kwenye pichi pia maelfu ya watu wamekuwa wakihudhuria. Sasa inawezekana ikawa ni sababu ya Simba kupeleka Benjamin Mkapa kutokana na wingi wa watu. Hii ni mechi kubwa, mechi nzito. Vipi itakuwaje? Basi usiache kabisa kuendelea kusubscribe chaneli yako hii bora kabisa ya Costa TV ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea kesho. Tunachambua kwa kina mchezo kati ya Yanga na Mashujaa ama Mashujaa na Yanga, na mara baada ya hapo tutakuletea mchezo kati ya Simba na Azam FC. Asante, hii ni Costa TV.